Jina mimi naitwa Harun Ndung'u, na utaweza jiuliza kwa nini huyu Mukurino ako kati ya hawa watu. Hawa watu niliwasikia wakiwa pale parking, na sio muda mwingi umepita, na nikasikia kwamba wako na maneno yale nilikuwa natafuta kwa moyo wangu zaidi ya miaka 50 tangu nizaliwe, na sijawahi sikia maneno kama haya. Nimetembea dhehebu mingi na nimetembea kwingi, hata nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 20. Sasa hii mwezi wa 11 ndio inatimia miaka 20 tangu nimwagiliwe mafuta, lakini nilikuwa na mafundisho, lakini sio kama haya, kwa maana mahali nilitokea nilipotoswa. Lakini wakati nilikuta wakiwa na mkutano kama huu, nikaona vizuri nijiunge na wao, kwa maana kuna maneno ambao wananena ikanigusa kwa moyo wangu, na tangia hiyo siku niko na wiki 3 ama niko na sabato 3, na nimesikia kweli tutaandamana. Msomaji, hebu nitusomee Malaki 3
Kitabu cha Malaki
mstari wa 14 mpaka
3 mstari wa 14,
18.
3:14 mpaka 18.
Ndio tusikia kwamba kwa nini niliwapenda hawa watu na nikaamua kuwafuata.
Kitabu ni cha Malaki 3:14 inasema hivi: mnasema na kumtumikia Mungu hakuna faida.
Malaki 3:14 mpaka 18.
Inaendelea kusema hivi, mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida,
Mnasema kutumikia Mungu hamna faida.
na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Tumepata faida gani kwa maagizo yake?
na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana
Na kwenda kwa huzuni mbele ya Bwana.
wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri,
Ati wenye kiburi.
ndio walio heri. Naam, watendao uovu ndio wajengwao.
Fikisha hapo. Yaani, unajua tumefuata hii njia ya upotofu mara nyingi. Na kwa nini watu wanafuata wakiwa wengi? Kwa maana hii neno la Mungu sio wengi wanaitaka, bali Mungu akasema hii njia nyembamba iko na watu wachache, lakini njia pana ndio watu wamepotelea. Kwa maana shetani aliletwa hapa duniani ili ajikwae watu wengi wale wa kwenda jehanamu nao. Haya, nisomee katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5. Mstari huo mmoja wa 5.
Kutoka 20 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana
Mungu wako
Mungu wako, ni Mungu ananena,
ni Mungu mwenye wivu,
mimi ni Mungu mwenye wivu,
nawapatiliza
nawapatilisha
wana maovu ya baba zao
ngakinyeria ciana waganu wa maithe, nitafikishia watoto dhambi za babao
hata kizazi cha tatu na cha nne
hata kizazi cha 3 na ya 4,
na cha wanichukiao,
wale wanichukiao.
nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Mungu ni mwema.
Amina.
Na nitawarehemu wale waishikao amri zangu na
Inasema hivi, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao
wale wanipendao.
na kuzishika amri zangu.
Kwa hiyo mimi nimefuata hii njia ya kushika amri za Mungu, kwa maana nilikuwa natumikia siku, lakini siku najua kutumikia.
Siku haina faida. Nilikuwa natumikia tu siku ya, unajua kuna watu wengi sana wametumikia siku, wanasema siku ya Sunday usifanye kazi, na kweli hata wafungui maduka, hawaendi kazi mahali wanaendanga, lakini hawatimizi vile hiyo siku inafaa itimiziwe. Msomaji wangu, nisomee katika Mitume 17 mstari wa 11.
Ndiyo. Mitume 17 mstari wa 11 inasema hivi katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11
Wa 11. Mstari wa 11 mpaka 14. Mpaka 14.
mpaka 14 inasema hivi: watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
Wale walikuwa wangwana kuliko Wathesalonike, kwa kuwa
kwa kuwa walilipokea lile neno
walipokea hii neno ambayo tunapewa siku ya leo
kwa uelekevu wa
kwa uelekevu wa moyo wao,
moyo, wakayachunguza maandiko kila siku,
ati wakafanya nini?
wakayachunguza maandiko kila siku,
Maandiko wanachunguza maandiko kila siku waone kwamba
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
mambo haya yote tunaambiwa siku ya leo, kama hivyo ndivyo ilivyo. Usidanganyike. Ni watu wengi sana wanaendaga kanisani, wanatoka kule na yale maandiko wamefundishwa wanaacha pale. Hata sio wengi wanabeba Biblia, hata sio Wakristo wengi wako na Biblia kwao nyumbani, hata wenye wako naye sio wote wanaisoma. Unakumbukanga Biblia wakati unaenda kanisani, hapo ndio unaipanguza vumbi ati juu siku ya kwenda kanisani imefika. Lakini wale wa Antiokia walikuwa wazuri, kwa maana walichunguza kila siku waone kama yale maneno walikuwa wanapewa na mitume kama ni ya ukweli. Sijui kama nielewa.
Ndiyo,
Ni vizuri kushika amri za Mungu na kuichunguza kila siku. Wacha niseme hapa, na sisemi nisamehewe hapa, sisemi nisamehewe kwa maana watu wa Antiokia walikuwa wazuri kuchunguza maandiko kila siku. Hebu nisomee
ndiyo.
katika kitabu cha Mathayo 10
Kitabu cha Mathayo 10.
mstari wa 37.
Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 37 inasema hivi katika 10:37 kitabu cha Mathayo, apendaye baba
Yes. Ampendaye baba
au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili, wala mtu asiyechukia msalaba wake,
kuliko mimi anistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake
mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata
akafuata huyu Yesu hanistahili.
hanistahili. Ndiyo,
Mtu atakayempenda babake ama mama yake kuliko hii neno la Mungu tumeambiwa siku ya leo, mtu ampendaye binti yake ama kijana wake kuliko huyu Yesu tumeambiwa siku ya leo, hamfai kamwe, hamfai.
hamfai kamwe.
Ule mtu anataka kufuata hii maneno na achukue msalaba wake na ubebe kila siku. Malizia hapo.
Inamalizia ikisema hivi, mwenye kuiona nafsi yake
Mwenye kuiona nafsi yake yeye mwenyewe ataipoteza.
ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu
Mwenye atapoteza mali ama nafsi yake
ataiona.
ataiona.
Ndiyo,
Unajua watu wengi sana wamekataa neno la Mungu wasipoteze nafsi zao, atuwahifadhi. Lakini Yesu amesema mwenye hata Tu kurithi moyo wake atapoteza hiyo moyo. Kwa maana hii moyo tuko nayo siku ya leo, mimi na wewe unanisikiza, kuna siku utaiacha hapa duniani, kuna siku utaiacha, lakini kama ulipoteza hapa duniani utaenda kuikuta pale mbinguni. Mwenye amekataa mambo ya hapa duniani atafurahia ya mbinguni. Malizia hii kitabu ya mwisho,
Ndiyo.
Yohana 9 mstari wa 10
Kitabu cha Yohana 9 mstari wa 10.
na wa 11.
Yohana 9 mstari wa 10 na 11.
Hata utatembea mpaka wa 12.
Asante. Yohana sura ya 9 mstari wa 10. Inasema hivi. Basi wakamwambia,
Basi wakamwambia,
macho yako yalifumbuliwa aje?
macho yako yalifunguliwa aje? Ni Yesu aliponya kipofu, alikuwa anaitwa Bartimayo, mnamuelewa vizuri.
Ndiyo.
Lakini kuna wale makuhani ama Wafarisayo walikuwa pale kanisani ama sinagogi, na kuna vile walikuwa wameamini, walikuwa wanakatana na Yesu na walikuwa na mafundisho yao ambayo wangetaka watu waishike na waitimize. Lakini wakati Yesu alikuja, alikatana na hao Mafarisayo, na alikuwa anasema kinyume na hao Mafarisayo, kwa maana Mafarisayo walikuwa wanaambia watu fanyeni hivi, bebeni hivi, kaeni hivi, lakini wao hawakuwa wanakaa vile. Walikuwa wanabebesha watu mizigo mizito, lakini Yesu akakuja kufanya mizigo kuwa mepesi sana. Yesu akaponya kipofu anaitwa Bartimayo. Lakini wakati Yesu aliponya Bartimayo, Bartimayo akaanza kuulizwa maswali na wazee wa kanisa. Na ndiposa tumesoma hapo mstari wa 10. Hebu rudia kidogo.
Inasema hivi. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwa aje?
Yalifunguka aje? Na tunajua huyo mtu kwanza ni mtenda dhambi. Kwa maana walikuwa wanaita Yesu mtenda dhambi, kwa maana Yesu alisema ya kwamba yeye ametoka kwa Baba, na hakuwa wanaamini ya kwamba ati Yesu alitoka kwa Baba, kwa maana walimuona tu ni kama huyu pasta wetu siku ya leo ni mkaaji wa hapa, hata amejenga hapa, hata akija kuhubiri, si amezaliwa hapa tukimwona, si anafanya kazi kama sisi?
Ndiyo.
Na Bwana anatuambia ati yeye ametoka juu mbinguni, na tunajua ya kwamba amezaliwa na Mariamu na babake ni mseremala, anatujengea viti hapa.
Ndiyo.
Bwana akatuambia ametoka juu mbinguni kwa Mungu. Hebu endelea, soma hiyo mstari ingine.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu
Yule mtu aitwaye Yesu yule mlimkataa, ati
alifanya tope,
alifanya tope,
akanipaka macho, akaniambia,
akanipaka macho, akaniambia.
nenda Siloamu.
Kama vile tunatumwa siku ya leo, ile mafundisho tunafundishwa siku ya leo ni ya kutumwa Siloamu. Tumepakwa matope kwa macho, kwa maana sio neno safi tunaambiwa, ni maneno ambayo inachafua mioyo yetu, kwa maana hatukulisikia tangu utotoni. Tunasikia jambo gani na tunasikia kwamba ikitukwaza. Hebu imagine tukiambiwa Sunday sio siku ya kuabudu, na wewe unajua hivyo kutoka utotoni, unaambiwa hujui Mungu, na vile umekaa kanisani miaka nyingi, hata umegojea uende ukazikwe na ile heshima ya kikanisa ambayo unaenda. Mimi niliacha upasta miaka 20, wenye wako nyuma yangu, na nikiongea ukweli Mungu anione.
Wenye wako nyuma yangu wenye nimeteua ni zaidi ya 20. Niko na mapasta, niko na mareverend, niko na bishop, hata kama ni mmoja ama wawili, wale wako nyuma yangu. Na neno linaniambia siku ya leo ya kwamba nilikuwa nimepotea njia, kwa maana nilikuwa na mafundisho yasiyo ya kweli, nilikuwa napotoza watu zaidi ya miaka 20. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo.
Nataka nieleweke vizuri. Wewe unaambiwa na hujaambiwa utoke ile kanisa unasemanga. Hata mimi sijaambiwa nitoe kilemba. Lakini maandiko, nikienda kujifundisha maandiko, nione vizuri nitoe, hata sitaionea haya. Hata pengine nitaichomea mbele ya watu. Hebu endelea.
Inaendelea kusema hivi. Mstari wa 12. Nenda Siloamu
Nikaenda Siloamu, akatumwa akaambiwa nenda Siloamu ukanawe.
ukanawe. Basi nikaenda na kunawa,
Mimi nikaenda na nikanawa.
nikapata kuona.
Aya, kumbe alipata kuona juu ya kutii.
Ndiyo,
Hebu imagine kama angeenda kuoga. Yali ametumwa, lakini kama angetii aende aoge hiyo matope kungekuwaje?
angeponyeka.
Kwa hiyo aliponeka juu alitii ile neno ya Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya leo ningewasihi tutii hii neno tunapewa siku ya leo. Malizia hapo.
Inamaliza ikisema hivi. Inasema hivi, wakamwambia, yuko wapi huyo?
Yuko wapi huyo?
Akasema mimi sijui.
Hata usipitishe hapo. Mwenye alikuponya ako wapi? Unafikiria Mafarisayo walikuwa wanauliza hivyo kwa nini? Yaani ni haja yako kujua mwenye alikuponya ako wapi? Ama haja yako ilikuwa kuponywa? Ni wewe ujichagulie siku ya leo. Ujue hii maneno unapewa, hata usitake kujua hizi vyombo imetoka wapi ama itaenda wapi. Wewe chukua neno na uitii, kisha ufuate Yesu. Kisha ufuate nani?
Ufuate Yesu.
Kwa maana kile kiko na maana sio mwenye kuleta neno. Hata ikiletwa na punda, hata ikiletwa na binadamu aina gani, awe mfupi, awe mrefu, awe mwembamba, sio haja yako kujua. Lakini ile neno kutii neno siku ya leo, hiyo imesomwa kwa Biblia, si imetoka kwa kinywa cha Mungu Akakutuma Siloamu Wewe ulikuwa kipofu Wewe ulikuwa na haja na kupona. Wewe ndio utajiamulia siku ya leo. Juu mimi nafikirianga walikuwa na nia wakiuliza, na huyo mwenye alikuponya ako wapi? Mwenye alikuponya tunataka kumuona, sio mwenye ameponywa. Na hataki kujua alikuwa kipofu miaka ngapi, na ni tangu azaliwe, na walikuwa naye kanisani, lakini hawakumponya. Na ni wakuu wa kanisa, hawakutumika kumponya, lakini mwenye amemponya wanataka kujua ako wapi na ni kwa nini. Kwanza walitangulia na kuuliza mamake, nani aliponya huyu kijana wako? Na mamake akajibu akasema, si ni mzima, ajielezee. Wewe ndio utaamua siku ya leo. Ukisikia hii neno, Yesu amekuja kwako, wewe ndio utaamua kama utakaa na upofu. Kwa maana Bartimayo alisema, mimi sina haja na mwenye alimniponya, mimi najua ni Yesu na sikushughulika naye mahali alienda. Wewe ndio utaamua kama utakaa na upofu ama juu umefunguliwa macho na Biblia, kama utafuata huyu Yesu. Ungetaka kukaa na upofu na umeelezewa uende Siloamu, Uende uoge matope alafu umfuate Yesu, ama ungetaka namna gani? Wewe ndio utajiuliza kwa moyo wako kama utafuata mahali Yesu alienda, ama utafuata hii maneno, ama utafuata hiyo upofu wako. Kwa maana huyu mtu amekaa miaka mingi na upofu, lakini mwenye amemponya, maandiko yanasema hapo chini, hata kama ni mtenda dhambi, sitaki kujua utenda dhambi wake, mimi najua tu aliniponya. Kwa hivyo ni kwako ujichagulie. Mimi sio mnenaji wa siku ya leo. Mimi nilikuwa nakaribisha mwalimu wetu atufundishe, na nimejifunza hiyo sabato mbili ama tatu, nimejifunza hii maneno na nikasikia kwamba yananiguza na yananihusu mimi, na ningetaka hata wewe uchukue tu neno moja siku ya leo, ujue kama ni faida kwako ama ni hasara, ama utaendelea na hiyo upofu wako, ama unataka kuponywa umfuate Yesu. Wacheni tuombe ili tumkaribishe anayenena siku ya leo.